Katika vitu ambavyo huwa watu wengi wanavishangaa ni kuhusiana na vipaji vya watoto wadogo wakiingia kwenye tasnia ya muziki, kwa kile ambacho wamekuwa wakiprovide, kwa sababu tumeona kuwa kuna baadhi ya watu wengi ambao wamekuwa wakifanya muziki lakini hawapati airtime kubwa sana, tofauti na watu wenye umri mdogo wakiamua kuingia kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu. Hii imetokea kwa Dogo Janja, tumeona kwa Aslay, pia inatokea kwa Founder TZ hivi sasa. Kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kinapelekea kupata mashabiki wengi sana kutoka ndani ya nchi hata nje ya nchi. Ngoma yake ya Nitatokaje ina zaidi ya mwezi mmoja toka audio na video kuweza kuachiwa, na kama utafahamu vizuri ni kwamba ngoma hii iliachiwa kutoka kipande cha Nyarugusu pale Kigoma, kipindi Founder yuko pale kupambania ndoto zake, na moja ya watu ambao walikuwa wakimsimamia ni Director Tolo pamoja na watu wengine akina Z Sound, akina Mwanamboka, watu ambao walikuwa karibu na dogo huyu kuweza kupushi kipaji chake kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi sasa kupitia kwenye mtandao wa YouTube wa Founder TZ kwenye akaunti yake, ngoma hii ina zaidi ya watazamaji milioni 2,400,000, na ni mwezi mmoja tu toka video hii imeachiwa, na tunafahamu kwamba tayari Founder amekwisha pata dili kutoka kwa Babu Tale, kwa sababu hata EP yake ambayo inaandaliwa iko chini ya mikono salama kabisa ya Babu Tale na kumkabidhi kwa maproducers wakubwa ambaye ni S2kizzy pamoja na Liza. Sasa uwezo ambao ameufanya Founder TZ akiwa na management yake pale Nyarugusu mkoani Kigoma ni kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza hivi sasa kwamba je, hiyo EP ambayo imeandaliwa chini ya mikono ya Babu Tale yaani WCB Wasafi itakuwa na ukubwa gani ikilinganishwa tu ile airtime ambayo ameipata hivi sasa kutoka kwa Watanzania na watu wa nje ya nchi ni kubwa zaidi. Je, kwa mikono ya WCB Wasafi wakianza kufanya promotion ya ngoma zake itakuwaje? Ndio kitu ambacho watu wengi mpaka hivi sasa wamekuwa wakijiuliza. Na hii ni kubwa sana kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zinaenea kuhusiana na dogo huyu kuweza kwenda shule, lakini mpaka hivi sasa hakuna kile ambacho kilithibitishwa hadharani juu ya ukweli wa dogo huyu kuweza kuingia shule. Babu Tale kipindi anafanya interview ndani ya Wasafi aliweza kusema kuwa atafanya juu chini ili kuweza kumhamisha dogo huyu kutoka pale Nyarugusu kumleta Dar, ambapo aliahidi atampeleka katika shule ya St Mary's ya pale Mbezi jijini Dar. Lakini mpaka hivi sasa bado hakuna taarifa rasmi kwa sababu Wasafi Festival ndio hivyo tena inazidi kuendelea, na aliweza kuahidi kwamba atakuwa ni mmoja wa wasanii ambao watakaopanda katika jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2023, japo macho na masikio ya watu wengi zaidi ni kuweza kusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwa dogo huyu mpaka mwisho wa safari yake ya muziki. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunakuletea, basi mtazamaji, ili usipitwe, tunakuomba uweze kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.